Bei ya unga wa sembe nchini imepanda kutokana na sababu kadha ikiwemo ukosefu wa mvua kwenye baadhi ya mikoa pamoja na ongezeko la bei ya mahindi, huku pia baadhi ya mikoa ikitajwa kupunguza kasi ya kulima zao hilo. Mabadiliko ya bei yanaonekana kujitokeza katika kipindi cha miezi miwili ya Machi na Aprili, ambapo hali hiyo imesababisha kilio kwa wauzaji wa unga ambao pia wanasema wamekuwa wakinunua mahindi kwa bei ya juu. Rahabu Fredi anatueleza.
Hapa ni soko kuu la nafaka Tandale jijini Dar es Salaam, ambapo eneo hili ni maarufu kwa upatikanaji wa mahindi na hata unga wa sembe kwa wingi, ambapo hapa tunakumbana na taarifa za ongezeko la bei ya bidhaa hiyo.
Ni matokeo tu ya hali ya hewa ambayo katika kipindi hiki cha mwezi wa tatu mpaka kuja kwenye mwezi wa nne imejitokeza, kwa sababu mikoa mingi sasa hivi ambayo ilikuwa inatoa mahindi mapema ili kuweza kupunguza mlipuko wa bei ambao unaweza kujitokeza haikuweza kutoa mahindi kwa wakati, na hiyo imechangia sana kwa kubadilisha kwa ghafla mahindi kutoka shilingi 400 kwenda mpaka shilingi 1000 mpaka shilingi 650. Ni ongezeko kubwa kidogo, kutoka 400 kwenda 650 ni ongezeko kubwa, na hiyo imesababisha sasa unga kutoka shilingi 18,000 kwa kilo 25 kwenda mpaka 25,000 bei ya jumla.
Nje ya Dar es Salaam inaonekana kuwa hali ni hiyo hiyo, ambapo wakazi wa mkoa wa Njombe, mkoa ambao ni mmoja wa mikoa inayozalisha kwa wingi mahindi, na wenyewe wanalalamikia kupanda kwa bei.
Bei ya nyuma ilikuwa shilingi 16,000 kiroba cha kilo 25, na kadiri mahindi yalivyokuwa yamepanda ndio imefikia hadi 18,000 kwa bei ya jumla na 20,000 rejareja.
Kwa maana hata walaji wameanza kuwa si kawaida kama ilikuwa zamani.
Tanga ukiwa mmoja wa mikoa ya Pwani ambao hauna utamaduni sana wa kula ugali, na wenyewe wanaingia kwenye mkumbo na kuongezeka kwa bei ya unga huo wa sembe.
Mteja anaweza akaja akaulizia bei ya unga akakuta imepanda mara mbili ya kipindi kilichopita.
Ni wateja bado hawajapokea. Wengine wanakubali 1200, wengine wanakuambia naomba 1000, unamwambia haiwezekani, anaondoka.
Nako mkoani Tabora ambapo kumekuwa na utamaduni wa watu wengi kula ugali, nao hawajasalimika, kwani bei ya unga wa sembe ipo juu kama ilivyo kwenye mikoa mingine.
Sasa mteja mwenyewe ndio ataangalia kwamba afate wapi. Ndio maana tunaweka bei kama tatu, kuna sembe dona ambao 800, kuna dona ambao ni 700 na kuna sembe ambao ni 800, 1000.
Biashara ni ngumu mno kwa sababu mahindi ni machache.
Bei ya unga wa sembe imeanza kupanda hapa nchini wakati huu kwenye mikoa inayozalisha zaidi mahindi, ikiwa kwenye kilimo cha zao hilo kipindi hiki mahindi yakiwa ni bidhaa inayohitajika zaidi kwenye nchi jirani za Rwanda na Burundi.
Ni taarifa ya Rahabu Fredi. Kufuatia kuibuka kwa taarifa za kupanda bei ya unga wa sembe, mwenzetu Temaluge Kasuga akiwa Dodoma amezungumza na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga aliyekiri kuwepo kwa ongezeko la bei hiyo kwa sasa, huku akiwataka wakulima kutumia fursa hiyo kuuza bidhaa zao kwa bei ya maslahi.
Nadhani unga wa sembe umepanda kwanza kwa sababu ya kipindi hiki ndio kilikuwa kiwe kipindi cha mavuno katika maeneo mengi. Na katika maeneo mengine mvua zimenyesha vizuri katika mikoa ya nyanda za juu kusini, Songea, Ruvuma huko, yani Njombe, Mbeya, Songwe imenyesha vizuri na bado inaendelea kunyesha vizuri. Lakini upande wa kaskazini na mashariki huko kidogo kumekuwa na athari. Sasa hii inaleta athari kwa sababu katika kipindi hiki kama mvua zingekuwa zimenyesha kama kawaida, kwanza tungekuwa na mahindi mengi ya vuli. Sasa hivi wangekuwa watu wanavuna, mavuno yangekuwa yameshaanza. Lakini sasa katika maeneo mengi mavuno bado hayajaanza. Kwenye nyanda za juu kusini mambo yanaenda vizuri. Lakini huku kwa sababu hali imekuwa mbaya, ndio maana sasa mahitaji ya unga yamekuwa ni makubwa kuliko supply iliyopo. Hii imesababisha bei zipande.
Tunaona unga wa sembe umepanda kipindi hiki ambacho serikali mmeruhusu mahindi kuuzwa nje ya nchi, na hii ni moja ya sababu inachangia kupanda kwa unga huu.
Inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini sidhani kama ni sababu, kwa sababu mpaka sasa hivi mahindi ni mengi. Tumeruhusu kuuza nje ya nchi, tuliruhusu muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi mahindi ambayo yamepelekwa nje bado ni kidogo sana. Nafasi bado ni kubwa, isipokuwa nachokijua kilichochangia nchi za jirani. Nchi za jirani sasa hivi zina mahitaji makubwa sana ya mahindi. Nimepata maombi kutoka Rwanda, wanataka tani zaidi ya 100,000.
Burundi wanataka tani zaidi ya 100,000. Tulipata pia Kenya huenda wakahitaji, Sudani na nchi zingine zinazotuzunguka. Tumeona Msumbiji huku na Malawi pia wamekumbana na ile mafuriko ambayo kuna dalili kwamba mwaka unaokuja kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya mahindi. Kwa hiyo hiyo inawezekana kwa sababu masoko tunatumia nguvu ya soko. Wakisikia sasa kwamba kuna mahitaji sehemu fulani, basi hiyo inasababisha kwamba sasa bei zipande.
Nini sasa kama serikali mnafanya kuhakikisha mnanusuru hali hii?
Kama nchi sisi tunasema tunaona bado hali ni ya kawaida, ni manageable. Unga pamoja kwamba katika maeneo fulani yamepanda, unga umepanda. Kazi kubwa inayotakiwa kufanyika sasa hivi, na nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara walio wengi waende kutafuta mahindi. Yako mengi sana Njombe, yako mengi Iringa, Katavi, Rukwa, Songwe huko mahindi yako mengi bado. Songea mahindi bado yako mengi. Kwa hiyo kama kuna maeneo hakuna mahindi, basi waende wakachukue kule ambako mahindi yapo, wanunue, wasafirishe, wasage unga, wasafirishe, wapeleke. Ni imani yangu kabisa kama tukichukua mahindi yote ambayo yapo, sababu uzalishaji mwaka huu tulipata ziada ya zaidi ya tani milioni 3.8 ziada, na kati ya hizo tani 910,000 zilikuwa ni za nafaka kama mahindi, na Njombe ndio wana ziada kubwa zaidi. Lakini kwa muda mrefu mwakani, kwa dalili hizi, kuna hatari kwamba kukawa na upungufu wa chakula. Kwa ni waombe wale ambao wamezalisha wasikimbilie kuuza tu, wahifadhi pia kwa ajili ya matumizi baadaye, kwa sababu mahitaji yatakuwa ni makubwa. Lakini pia katika mikoa hii ambayo imeathirika kidogo na ukame, wajaribu kutafuta mazao yale yanayofaa katika kipindi hiki, yanayovumilia ukame kama mtama, uwele, mihogo na mengine. Wakizalisha, mimi na imani kabisa kama Tanzania hatutakuwa na changamoto ya njaa. Kwa hiyo na hatukusudii kuzuia kwenda kuuza nje. Tunafikiri ni kipindi kizuri kwa wale waliozalisha zaidi waweze kuuza na wakulima wapate bei nzuri.